Sasa Waebrania 11, na nimesema yote kwa sababu hii. Anasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sawa? Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni uthibitisho, ni ushahidi, si ndio? Ni kidhibiti ya kitu ambacho hakionekani. Sawa? Na kabla ya hapo turudi nyuma kidogo. Warumi 1:16 anasema hivi, kwa maana sionei haya nini? Injili. Kwa maana injili ni nini? Ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Alafu 17 anasemaje? Kwa maana ndani ya injili haki ya Mungu inafanya nini? Inafunuliwa ama inadhihirishwa toka nini? Imani hata imani. Mwenye haki ataishi kwa nini? Aha. Mwenye haki ambaye ni nani huyo? Ataishije? Anamaanisha nini? Sasa najua wapendwa walokole wanavyofikiri. Wakati wa kuishi kwa imani ni wakati wa matatizo. Yaani wakati huu mwingine unaishi unavyotaka. Alafu fikia umechapika, hauna hela, matatizo yamekukaba ndio unaishi kwa imani. Si ndio? Ndivyo anachomaanisha. Yani unamuuliza vipi? Anasema kwa imani tu. Yaani maana hapo hana mshiko. Unaambia sasa utafikaje mwisho wa mwezi? Anasema kwa imani tu. Yaani kwa hiyo imani inakuja wakati wa matatizo. Yaani wakati nimechapika, sina hela, mambo hayaendi, nasema kwa imani tu. Lakini wakati mambo yakiwa super, Lakini Biblia inasema nini? Mwenye haki ataishi kwa nini? Sio pendekezo, sio wazo. Na unajua kama Wakristo na viongozi wa Wakristo wangeamua kuishi kwa imani, wala wasingemtukana Huruma Gadi. Wasingemuita Huruma Gadi ni shetani, ni ibilisi, ni nani. Wasingefanya hivyo. Maana wangeelewa kwamba anazungumza lugha ya wapi? Ya majuu. Lakini kwa kuwa wanaishi mwilini, hawaishi kwa imani, ndio maana Huruma Gadi ni shetani kwao. Ha? Swala hasa mwenye haki ataishi kwa imani, sio pendekezo. Okay, ngoja nikusaidie kitu. Ni kama vile angesema hivi, ili uishi unatakiwa uvute pumzi besti, sio pendekezo. Sasa ziba pua na mdomo uone dakika 5. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani, sio pendekezo. Yaani wewe ndivyo ulivyoumbwa. Yaani ni aheri usingezaliwa mara ya pili. Niongea haraka sana. Nasema hivi, ni afadhali usingezaliwa mara ya pili kama hutaki kuishi kwa imani. Sio pendekezo, sio wazo, ni lazima. Kama vile ambavyo ni lazima kwa wewe kuvuta hewa, kama vile ambavyo ni lazima. Sio pendekezo, sio nini? Tunaanza kujumuisha mambo yetu. Okay, ngoja tu nisipige mstari sana. Kwa hiyo anasema mwenye haki ataishi kwa nini? In fact una habari hii sentence imerudiwa zaidi imerudiwa walau hivyo hivyo mara 4. Habakuki 2:4 anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Alafu Warumi 1:17 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Alafu Wagalatia 3:11 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Alafu Waebrania 10:38 anasema mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita nafsi yangu haitafurahishwa naye. Mungu anasema ukisita ukaacha kuishi kwa imani, kichefuchefu kwangu. Mara ngapi? Fongo 4. Nimesahau kwa sababu Kimasai. Kwa sababu are uni obo alafu
Nabo
nabo are uni ongwan.
are uni ong'wan.
Ongwan. Imesema mara ngapi? Mara.
4. Si mwenye haki ataishi kwa imani, si ndio? Okay, tunapiga hatua. Wakorinto wa pili 5:17 no, 5:7 anasemaje?
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Okay. Anasema tunaendesha maisha, tunaendesha nini? Kwa nini? Kwa imani. Na sio kwa nini? Na sio kwa nini? Kuona inawakilisha nini? Sio milango mitano ya fahamu. Si ndio? Mbona sio tabasamu? Na hapa habari njema eti. Hautaki tena? Okay, tuendelee. Kwa anasema tunaendesha maisha kwa nini? Kwa imani na sio nini? Kwa milango na sio kwa milango mitano ya fahamu. Sawa? Okay, tunapiga hatua. Sasa naweka hoja hivyo. Kumbuka ni kwa ajili ya hili somo hapa, sio kitu kingine. Lakini pia chochote tunachojifunza hapa unaweza kwenda kukitumia kwenye maisha yako kila siku. Sawa? Alright. Sasa tukaona kule kwenye Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo ni bayana ya mambo yasiyo, si ndio? Kwa anasema imani ni uthibitisho, Uthibitisho wa nini? Wa mambo yasiyofanya nini? Yasiyo, inasema hivyo Sasa nataka niongezee kitu kidogo. Yasiyoonekana kwa macho ya nini? Ya damu na nyama. Na tunasema hivyo kilokole. Kwa hiyo imani ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini mambo hayo yapo, si ndio? Kwamba hayaonekani kwa damu na, lakini hayo mambo nini? Yapo. Hauisikii kwenye mwili kama umepona, lakini umefanya nini? Umepona, si ndio? Okay. Wangapi wanajua kwenye huu ukumbi tuliokaa hapa kuna sinema za kila aina, picha za kila aina, Ama na kuna sauti kibao hapa, mamilioni ya sauti. Lakini sasa anasema nini ha? Oh, usikii? Okay, nani ana redio hapa? Ama simu yenye redio? Ukikaa na simu yenye redio ukichukua hapa sasa hivi, unayo? Iko wapi? Hebu weka redio moja. Mimi sijui kuweka redio. Unasikia? Kumbe anaongea muda wote hapa. Si ndio? Hebu mzime. Sio amerekodi. Kwa hiyo kumbe hapa pamejaa sauti. Sema unahitaji chombo maalum ili uweze kusikia. Si ndio?
Na hicho chombo maalum kinaitwa nini? Imani. Tungeweza kuleta na TV hapa, tukaweka hapa, tukafanya ungwachu, ukaona na wazungu na Waarabu na yani tuko nao humu humu. Wanyama wa porini wanapita humu, yani hapa kuna kila kitu yani. Kwa hiyo sababu kwamba hauoni, sababu kwamba hausikii haina maana kwamba haipo. Inakuja kuja. Na ndio maana huwa ukishajua hii kitu unaanza kuenjoy maisha. Chukulia umeomba shilingi 200,000. Si ndio? Alafu ibilisi anakuja anakuambia isipokuja je, haiji. Si unaona mpaka sasa hivi hujapata, haiji, haiji. Mwambie hivi, nashukuru kwa taarifa. Maana Yesu alisema wewe ni baba wa uongo. Kwa hiyo kama unaniambia haiji, haipo, maana yake ipo. Kwa hiyo nashukuru kwa taarifa. Asemagi ukweli. Kwa hiyo akiongea anaongea nini? Uongo. Kwa hiyo sikiliza kile alichosema, alafu nenda vice versa, opposite. Kitu imetoka. Kwa anasema imani ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana kwa macho ya damu na nini? Na nyama. Lakini mambo hayo yapo. Sawa? Na mwenye yake anaishi kwa nini? Okay. Sio mbaya. Sio mbaya. Kwa lugha nyepesi tungesema hivi, imani, si ndio? Ni kuangalia mambo yasiyo nini? Yasiyoonekana. Si ndio? Imani ni kuangalia mambo yasiyo. Iko sawa? Tuko sawa mpaka hapo? Sasa nilete kitu hapo. Kiswahili huwa kinatuangusha. Kwa hiyo anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Si ndio? Kwa wengine anasema hivi, ni kuwa na uhakika wa mambo yaliyoko mbeleni ambayo yanakuja, lakini uhakika huo unakuwa nao sasa hivi kwamba hicho kitu kitakuja. Ndio imani. Tuko sawa? Kwamba una mtu unayemfahamu, unayemwamini, ana uwezo, amekwambia nitakuletea Jumatatu, nitakutumia shilingi 500,000. Kwa kuwa unamfahamu ni mwaminifu, na kwa kuwa unajua kwamba ana uwezo, hajawahi kukudanganya, basi leo hii unakuwa una nini? Una uhakika, na hivyo unaanza kupanga mipango yako, unaanza kupangia ile 500,000. Kwa hiyo kama na wewe ulikuwa una mtu anakudai, unampigia simu, unaambia Jumatano jioni, si ndio? Kwa sababu nini? Una uhakika. Hiyo ndio imani. Hamtaki tena. Si imani sio msisimko. Imani sio nini? Nimeshaangalia wakati mwingine unapita kwenye changamoto, alafu unaangalia watu wa pembeni wanakuhurumia, alafu mimi inabidi niwahurumie wao yani. Kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa na vitu. Hichi Kiswahili ni kigumu. Ngoja nitafute Kiswahili kizuri. Mama Swai, Biblia ya neno. Sasa kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vyote vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Sawa? Anasema kwa imani Hivi una habari makanisa ya Kitanzania hawafundishi imani? Hivi una habari wachungaji, maaskofu wajua hata imani ni nini? Wanazungumza kuhusu imani lakini hawaijui. Na hii ni mbaya. Anasemaje? Kwa imani. Kwa imani ulimwengu ulifanya nini? Ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Sio maneno. Neno la nani? Neno la Mungu.
Hata vitu vinavyoonekana
Hata vitu vinavyoonekana. Sasa hapa tunapoleta shida. Ngoja tuame channel. Si ndio? Tuame nini? Kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Tungeweza kusema hivi, yaani vitu vinavyoonekana, vitu vinavyoonekana
havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
viliumbwa na vitu visivyoonekana. Yaani nifanye hivi. Viliumbwa na vitu visivyoonekana. Sawa? Naam. Hey. Thank you Jesus. Tuko sawa? Kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Yaani vitu vinavyoonekana viliumbwa na vitu visivyoonekana. Nimeacha nafasi sababu kuna vitu nataka niviingize hapo katikati. Tuko sawa? Sasa unafahamu akizungumzia ulimwengu, shida ya neno la Kiswahili hatuna wingi wa ulimwengu. Si kwa Kiingereza anasema aion ama worlds. Kwa hiyo kimsingi kabisa huu mstari hauzungumzii hata uumbaji wa Mungu, kwamba wakati Mungu anaumba dunia. In fact huu mstari anazungumzia watu mbalimbali. Maana hapa anaanza kutaja wazee wa imani, anaanza na Abeli, anaenda sijui kwa nani, Enoki, akitoka hapo anateremka listi yote. Kwamba anasema hawa wazee waliumba ulimwengu wao, walitengeneza ulimwengu wao. Ndio maana unasikia anasema ulimwengu wa muziki, ulimwengu wa vijana, ulimwengu wa wazee. Nani amekusikia kitu? Ndio hicho kitu ambacho kinazungumzwa hapa. Kwamba mimi na wewe kupitia neno la Mungu na imani tuna uwezo wa kuumba ulimwengu wetu, tukautengeneza ukawa vile ambavyo tunataka. Tuko sawa? Tuko sawa? Sawa? Tuna uwezo muda wowote, wakati popote, mahali popote, tuna uwezo wa kuumba, tuna uwezo wa kutengeneza. Unatumia nini? Unatumia imani na neno la nani? Neno la Mungu. Kwa sababu ndivyo Mungu alivyofanya pia. Alivyoanza mwanzo alitumia neno, akasema na iwe nuru. Ikawa nini? Nuru. Si ndio? Sawa? Kwa hiyo anasema kwa imani. Kwa hiyo nachukua imani na neno. Na imani ni kuwa na uhakika kwamba nini? Kile ambacho nimekisema kitatokea.
Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka ukapandwe baharini, na asione shaka moyoni mwake, ila aamini hayo aliyosema atatokea, hayo aliyosema atakuwa ya nani? Ya kwake. Kwa hiyo imani maana yake ilikuwa na uhakika, na uhakika na kile ambacho nakisema. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Yaani vitu vinavyoonekana vilitokana na nini? Ama viliumbwa na vitu visivyo. Sawa. Sasa anapozungumzia kuumba, neno la Kiingereza anasema framed. Framed. Si ndo tunapata neno ambalo siku hizi limekuwa maarufu, ana frame yake. Si ndio? Ana nini? Ana frame yake. Sasa wangapi wameshatembelea kwenye nyumba wakakuta picha imewekwa ukutani? Ukienda kwenye nyumba kama picha ilikuwa imepigwa hivi, frame yake inakuwaje? Imesimama, si ndio? Kama picha ilikuwa imepigwa imelaza, frame inakaje? Kwa hiyo frame inafuata nini? Picha. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa twende taratibu. Twende taratibu. Tumesema imani ni kuwa na uhakika wa mambo ya tarajiwayo. Sawa? Tungeweza kusema hivi, imani ni kuwa na uhakika na matumaini tulionayo. Si ndio? Imani ni kuwa na uhakika, si ndio? Wa nini? Wa matumaini. Matumaini tulionayo. Sawa? Yaani unakuwa na uhakika sasa hivi kuhusu hayo matumaini. Sisi leo tukisema natumaini unamaanisha nini? Si kweli. Leo mtu ukisikia mtu anasema natumaini hivyo, anamaanisha nini? Moja amekata tamaa, lakini nyingine
Hicho kitu kitakuwa. Ana matumaini kwamba hilo jambo litakuwa.
Chimba, chimba, chimba kwenye hiyo sentensi, chimba kwenye hiyo sentensi, chimba kwenye hiyo sentensi. Hana uhakika nacho kama kitatokea. Ndio anasema natumaini hivyo kwamba inaweza kikatokea, kinaweza kisitokee. Sasa tumaini kwenye Biblia sio hivyo. Hiyo ndio shida iliyopo. Si kwenye Biblia neno tumaini hili, si ndio? Si ndio imani ni kuwa na uhakika wa nini? Wa matumaini tulionayo. Ili neno tumaini nataka tulichambue. Sawa? Kitu cha kwanza, ili neno tumaini, si ndio? A ni picha, si ndio? Unayotengeneza kutoka katika neno la Mungu. Ndio kitu cha kwanza. Sawa? Umeenda kwenye neno la Mungu, umesoma, ukaanza kutafakari, inakutengenezea picha. Inakutengenezea nini? Picha. Kwamba aha, kumbe. Si ndio? Ndio watu wanataniaga watu. Saa ingine mtu anaumwa, si ndio? Alafu huyu mtu labda mnaomba naye, sawa? Lakini mwenzenu akiwa mwenyewe ama akienda kulala, tayari ameshachagua na picha itakayowekwa kwenye jeneza. Naongea haraka sana.
Yaani huyu mwenyewe ana picha tayari, picha fulani litakaa kwenye jeneza vizuri, kashaona na jeneza lake na maua yaliyoko pale na nini. Huyu mtu anyenyuki haponi. Kwa sababu picha alionayo sio sahihi. Ningesikia na amina kidogo. Ningesikia na si ndio? Sawa. Lakini kama mtu ana picha sahihi, akasoma neno la Mungu, ukamfundisha, ukamwonyesha, tayari akilala kitandani anajiona ameenda shambani, anajiona amelima, anajiona anapalilia. In fact anafanya na uamuzi, anasema ile eka mbili nilikuwa nataka kuongeza naongeza safari hii. Si tayari ameshaanza kuona ile nitapanda pale ufuta, nikiweka ufuta, alafu nitaweka na alizeti, alafu nitaongeza na ng'ombe wa maziwa pale na bata. Kwa hiyo amekaa anapiga picha ya mbele. Yani huyo mtu ananyanyuka, my friend. Huyo ananyanyuka. Umeshaelewa? Kwamba amesikia neno limebadilisha picha from picha juu ya jeneza, si ndio? Mpaka kwenye nini? Shamba. Anaanza kuangalia na future, angalia na yule na yule na mtoto wangu yule nitamfungulia account na yule na yule na yule na yule na yule. Ndio anakuambia pasipo na maono watu huangamia. Si kama hauna picha. Wakati especially wanakuambia wakati una changamoto nyingi, either ya afya, ya kifedha, ya kiuchumi, ya kinini, sio wakati wa kuwaza mazingira yako, ni wakati wa kupiga hiyo picha yako ya mbele. Yani wewe itafakari hiyo, iwaze hiyo, izungumze hiyo, si ndio utatoka hapo. Bila hivyo utoki. Sawa? Kwa hiyo anasema imani ni kuwa na uhakika wa matumaini tulio nayo. Tumaini ni picha unayotengeneza kutoka katika neno la Mungu. Si Mungu anazungumza, anatengeneza picha. Sawa? Ngoja nikupe mfano. Mwaka hiyo nimetokaga huko nilikotoka mwaka 2009 ndo naanza kusoma Biblia mwanzoni. Nikaenda kwenye Zaburi ya 119, mstari wa 99 unasema inasema sijui nina akili ama nina ufahamu, nafahamu.
Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote,
Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote.
kwa kuwa shuhuda zako ndizo.
Kwa kuwa shuhuda zako ndizo ninazozifikiri ama ninazozitafakari. Nikapendaga huo mstari. Nikaambia mke wangu, unaona hii kitu, mimi najua kuliko wakufunzi wangu wote. Ananiangalia, huh? Nikawa naambia sikiliza. Hao unaona hawa kina Pastor Chris, hawa kina Mzee Oyedepo, hawa ndio watakuwa washikaji zangu. Hawa ndio tutakuwa tunapigiana simu, tunauliza mambo fulani fulani, tunapeana habari. Si kwa hiyo nikajitoaga kwenye level ya watumishi wa Kitanzania nikajipelekaga huko. Kwa hiyo mipango yangu yote, kufikiri kwangu kote, kufanya kwangu maamuzi nafanya katika level hiyo. Si na picha nyingine kabisa. Sina picha ya watumishi wa Kitanzania. Sina wa kujifananisha naye Tanzania. Nikaendaga huko. Kwa hiyo nikaanza kuzungumza kama wa huko. Nikajiandaga kama wa huko. Sijasikia hata amina. You see? Wakati huo nimekutanaga na mtumishi Masaki. Yuko Lutheran, alikuwa anajua amnaga kumtumikia Mungu nje ya Lutheran.
Na hiyo sasa kama samaki kutoka nyumbani.
Kwa hiyo nimejaribu kuongea na mtumishi Masaki hata hatuelewani. Nimezungumza naye namuelewesha, ananiangalia tu, lakini unaona amenyong'onyea. Nikasema ngoja dawa yake ndogo. Huyu dawa yake nini? Kukawa kuna mkutano South Africa kwa Pastor Kristo ya Kilome. Nikamwambia Masaki tunaenda South Africa. Kwa hiyo nikamchukua hapa kwenye ndege tukaenda South Africa. Akakaa kwenye ule ukumbi akaona watu kama utitiri, akajuaga kwa hawa sio Waluteri, hawa sio Waluteri. Kwa hiyo alivyorudi akarudi picha imefanya nini? Imebadilika. Kumbe unaweza ukawa sio Mluteri na bado ukawa na huduma kubwa. Oh, haleluya. Lakini mwanzo ilikuwa ni ngumu, natumikaje nje ya Lutheran? Hivi kweli kuna maisha nje ya Lutheran? Hivi inawezekana? Kwa hiyo tulichofanya nini? Tulishirikiana na Roho Mtakatifu tukabadilisha picha. Kwa hiyo mwambie kitu sasa hivi. Si ndio? Alafu unaweza kuona imemwambukiza. Kwa hiyo ukienda kwake anayo kingamuzi, anayo disha, angalii local, anaangalia international. Si ile picha, maana ile picha sasa inambana. Ndio inayomuongoza, inampeleka yani. Ndio ndoto zake ziko, inaeleweka? Tunaenda sawa? Kwa hiyo tunasema tumaini ni picha unayotengeneza kutoka katika nini? Neno la Mungu. Alafu ina sehemu yake, ina patibi yake. Pia hiyo picha inaambatana na nini? Inaambatana na matarajio.
Yenye shauku. Yenye nini? Shauku. Wote mnajua shauku eh? Nimeandika nini? Ni shauku. Haina h. Yesu ni Bwana. Hey. Kumbe ni shauku. Uku. Shauku. Kwa hiyo sio tu kwamba natengeneza picha kutoka kwenye neno la Mungu, lakini pia natengeneza matarajio yenye shauku. Si nikishakuwa na hivi vitu viwili, mambo uhakika yani. Mambo nini?
Uhakika.
Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mfano napenda kutoa ni huu. Nani asijua kuku hapo? Wote tunajua eh? Si ndio? Kinachomsukuma kuku aende kulalia mayai nini? Kinachomsukuma nini? Ana matarajio ya nini? Ya vifaranga. Si ndio? Kwa anachowaza nini? Vifaranga. Ndio picha alionayo na ndio matarajio yake kwamba anayo nini? Tuko sawa? Kinachompa uhakika kwamba hivyo vifaranga vitapatikana ni nini? Mayai. Kwa hiyo mayai ni nini? Neno la Mungu. Si ndio? Si ndio? Lakini yale mayai bila kuwatamia vifaranga vifanye nini? Haviji, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo imani ni nini? Imani ndio kuwatamia. Si ndio? Ndio maana ukimnyang'anya mayai hatamii. Na wewe imani bila neno la Mungu hamna imani. Nimeongea haraka sana. Twende taratibu. Si kuku ana matarajio yake nini? Vifaranga. Si ndio? Sawa? Kinachomsukuma alalie ni nini? Mayai. Kwa hiyo kinachokusukuma wewe uingie kwenye imani ni nini? Neno la Mungu. Ndio linalokupa nini? Uhakika. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo lile joto lile ndio imani hiyo. Imani pasipo matendo imefanyaje? Kwa hiyo matendo ya kuku hapa ni nini? Kulalia. Na? Ni rewind tena. Anasema kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, imeandikwa naliamini na kwa sababu hiyo nalisema. Sisi nasi tufanye nini? Tuamini. Na kwa sababu tufanye nini? Tuasema. Kwa hiyo unasema nini? Unasema kile ambacho Mungu amesema. Unasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilifanya nini? Nilipona. Na kama nilipona maana yake mimi nilifanya nini? Nimepona. Kwa hiyo mimi nini? Ni mzima. Oh haleluya. Alafu nasikia kitu kimechoma hapa chwa, unasema shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilifanya nini? Unaisema tena na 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 tena. Unafanya nini hapo? Umeatamia, umelalia, umeatamia, unaatamia. Kinachokupa uhakika kitu itadhihirika ni nini? Neno la Mungu. Maana yake nini? Neno limesema.
Amen.
Nipe tano mwanangu yani. Kwa hiyo picha vifaranga, kwa mimi inawezekana picha ni afya, picha ni mtaji, picha ni washirika. Nataka washirika labda 300. Hiyo ndio picha nilionayo mbele. Si ndio? Neno la Mungu ndio linalonipa nini? Uhakika kwamba hicho kitakuwa.
Yes.
Si ndio? Kwa kweli neno limenishawishi sasa, si ndio? Inahitajika nini? Joto. Kwa hiyo inabidi nifanye nini? Naachilia ile joto ndio imani. Si ndio? Lakini imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo ndio maana nafanya nini? Naenda naatamia, naachilia imani yangu. Kwa hiyo naachilia, inakuwa naisema kwa kupigwa Kwa Yesu Kristo mimi nilifanya nini? Nilipona. Na kama nilipona, maana yake mimi nini? Mzima. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wangu. Asante kwa maana sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mimi ni mzima, nimejaa afya tele. Si kwa naisema uhitaji kuingia kwenye maombi hata. So simple. Nilishaambiaga tena, nakumbuka wakati mmoja tena kipindi tulienda South Africa na Masaki. Nilikuwa na kama kabla tujaenda nadhani kwa sijui na miezi miwili. Nilienda mahali kuombea mtu, enzio bado niko kadogo kadogo. Alafu nikajichanganya kwenye akili yangu. Alafu yule mtu alikuwa amepooza. Alafu ile kitu ikanirukia tup. Kwa hiyo tangu sikio mkono unaenda kupoteza nguvu. Nasikia kabisa mkono unapoteza nguvu. Sikuwahi kuambia mke wangu, sikuwahi kuambia mtu yoyote. Nilikuwa nasema tu, Baba asante, sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona mimi ni mzima. Kwa hiyo nafanyia mkono wangu mazoezi yani katika jina la Yesu Kristo. Tena naomba siku moja mke wangu akanifuma, akamwambia vipi unaumwa? Akamwambia hapana, nafanyia mazoezi imani. Oh hallelujah. Sasa kunitoa kwenye imani hapa. Kwa hiyo sikuambia mtu yoyote. Mpaka tumefika South Africa, tumeenda kwenye mkutano ule siku ya kwanza, siku ya pili. Na hiyo shida, siku ya tatu tunarudi kutoka kwenye mkutano, ndo siku ile ya mwisho, siku kama Masaki anakumbuka. Tunataka kuingia ndani ya nyumba, nikamwambia Masaki sikia upako, sikia upako, nikamgusa namna hiyo. Masaki akaniangalia. Hakusikia kitu. Nikamwambia wewe usikii kitu wewe. Tukaingia kulala. Nikaenda nikalala, maana nilisikia umeme umepita tu. Kumbuka wakati huo nimesahau kabisa kwamba mkono una shida. Si akili yangu haikuwa kwenye tatizo, akili yangu ilikuwa kwenye neno. You see? Kwa hiyo asubuhi nimelala, nilivyoshtuka tu tap, Roho akaniambia cheki mkono. Nikapiga choche. Kama una nguvu vile. Tararan tan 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 tan. Oh hallelujah. Ripo sakata. Rebo sheketerere. Rida baba baba. Sasa nataka uone kitu kimoja, kwa miezi mitatu sijui na zaidi, sikuwahi kubadilisha kauli. Kilichokuwa kinanipa uhakika kwamba mimi ni mzima, huu mkono utapiga kazi ni nini? Sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na nini? Na mauti. Na kwa kupigwa kwake mimi nilipona. Na kama nilipona maana mimi nimepona. Na kama nimepona maana mimi nani? Mzima. Inakuja kuja? Ama ikoje? Eh? Si sasa na upara. Kipindi kingine Ibilisi akanibariki na upara wa pembeni hapa. Upara akasema nimeamka nywele hamna nini. Ile kile kipara kufanya ukikata ulimi unanata. Sio shilingi upara. Nimehangaika na ile kitu. Akasema sasa hii mambo gani? Si ungekuja hapa huku. Unaona mtu ana upara hapa. Huh? Nikaanza fomu langu ni ile ile. Sheria ya Roho uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, kama nilipona mimi ni mzima. Katika jina la Yesu Kristo nywele unaota. Yes, yes. Nikaendelea nayo, nikaendelea nayo, nikaendelea nayo, nikaja nikaenda Mbeya. Nimeenda Mbeya nayo kitu mwanangu. Nimekaa sijui siku tatu, siku nne. Nimeamka asubuhi tap. Roho ananiambia shika, angalia. Nakamata nasikia nywele. Upara. Nywele. Ikanishinda uzalendo. Munuo, munuo, munuo. Munuo akaja amepanic. Nini? Nikamwambia nina nywele hapa. Alishangaa. Unajua Munuo anakuja kushangaa. Kwamba mwalimu umekuaje? Nikamwambia ninayo nywele hapa. Akasema mbona una nywele? Nikamwambia unaona nywele? Hebu shika. Unasikia nywele? Akaniambia nywele unazo. Oh hallelujah. Oh hallelujah imekuja. Nani ananielewa? Mnanielewa ninachozungumza au mnielewi? Si nimetafakari neno likanitengenezea picha, likanipa matarajio yenye nini? Yenye shauku.
Nimetafakari neno nikalitengenezea picha.
Lazima nitengeneze picha. Ukitafakari neno la Mungu lazima likupe picha. Linaondoa picha ya kuumwa, linaleta picha ya nini? Ya afya. Linaondoa picha ya umaskini, linaleta picha ya nini? Ya utajiri. Linaondoa picha ya kushindwa, linaleta picha ya nini? Ya ushindi. Sio?
Ndio mimi nikilambana na changamoto yoyote, kitu cha kwanza nawahi neno. Aidha nitasikiliza neno ama nitasoma. Sitaki kusikia kitu kingine yoyote. Sawa?